Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ndicho kinachotokea katika kitongoji cha Mbuyuni. Kuanzia watoto wa umri wa miaka 5 mpaka watu wazima hawajui kusoma wala kuandika, baada ya wanakijiji kuacha kupeleka watoto shule miaka 30 iliyopita. Mbuyuni inayotambulika kuwepo katika kijiji cha Chaumbele, kata ya Magubike, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro, pia inakabiliwa na ukosefu wa huduma za afya na maji. Kitongoji hicho kilichopo umbali wa kilomita 109.6 kutoka Morogoro mjini. Ili kukifikia lazima utumie usafiri wa pikipiki, ukivuka milima, mabonde, vijito na misitu kukifikia mpakani mwa wilaya Gairo na Kilosa. Alfred Mganga mwenye umri wa miaka 48 anasema ingawaji wakati anakuwa alisoma hakutia bidii sana kutokana na kutembea umbali mrefu mpaka shule ya msingi Chaumbele iliyopo kilomita zaidi ya 8.
Mimi hapa kwa jina naitwa Alfred Wilson Mganga, ni mzaliwa wa hapa hapa Mahedu. Ina maana hapa tatizo tuliokuwa nalo, hatuna shule, hatuna njia, hatuna maji. Ina maana tunakunywa maji ambaye ya kwenye visima. Ina maana mpaka sasa hivi yanatupelekea madhara ya kupeleka matatizo ya uhalishaji bila utaratibu. Maji ina maana tunayapata kwenye, kuna kifereji kinapatikana hapa na kuna mto mkubwa hapa ambaye wa kufanya kuchimba visima ndipo yapatikanike maji.
Sawa. Na hayo maji yana usalama wa aina gani? Hakuna wanyama ambao pia wanakunywa hayo maji?
Yaani mpaka maminyama mengine yanafia humo mwenye makorongo humo, lakini sasa sisi ndio hivyo tunakunywa tu, hatujui kwamba huko kuna mnyama amekufa, lakini maadamu kisima kimefukuliwa tunachota tu hayo maji.
Okay.
Naitwa Rosa David Jackson.
Angalia kamera.
Naona, lakini tena unakuta kwa sasa hivi maisha tunayoishi tofauti na wenzetu wa nyuma walivyokuwa wanaishi. Nafikiri tunapewa kibano ambaye na viongozi wetu tunaowachagua. Nafikiri hata sisi shule hatujasoma, lakini kulingana ya migogoro. Nafikiri akichaguliwa mwenyekiti atoke kijiji cha Chaumbele A. Mama tena huku wanawafanya kama vijakazi. Mapato wanapatia huku, lakini utakuta masuala ya njia hawayafuatilii, masuala ya huduma ya afya hawayafuatilii. Kwa hiyo unakuta mwanamke anaweza akabeba mimba, huduma ya afya atoke hapa hadi Magubike. Kufika Magubike usafiri ni wa pikipiki 12,000. Ukifika Magubike utaondoka kule saa 8 saa 9, mwanamke mjamzito, unarudi huku nyumbani na njaa. Pengine hela unakuwa hauna, una hela tu ya pikipiki. Hela ya kula hata ya kula chungwa hauna. Kwa utabaki hivyo hivyo unakauka mdomo hadi urudi wapi? Hapa nyumbani. Ukishafika hapa nyumbani basi unaendelea hivyo hivyo kuishi kishida, mwisho wa siku unaumwa na uchungu. Kutoka hapa hadi ufike kituo cha afya utakuta saa nyingine uchungu unakuuma ghafla, kabla hujafanya chupa imepasuka, unajifungua kabla hujafika hospitali. Ukishafika hospitali unapigwa faini pasipo sababu, kwa sababu makosa ni yako, lakini utakuta mwananchi unaonelewa, unapigwa faini kwa sababu kwani ujifungulie nyumbani.
Faini shilingi ngapi?
Faini unapigwa 85,000 kwa sababu umejifungulia nyumbani. Na unaambiwa mkunga walioenda kusomea Kilosa, ukishamzalisha mzazi nyumbani, ukishajulikana unachukuliwa hatua. Hatutaki mzazi wa aina yote ajifungulie nyumbani.
Kwa majina naitwa Samson Mwendi Mganga. Mimi si mzaliwa hapa, ila mimi ni mzaliwa wa Mwandi, nimefanya kuhamia hapa. Lakini tangia muda niliyohamia hapa kwenye kitongoji hiki, kwa kweli ni muda mrefu, muda mwingi. Lakini kuangalia hali halisi ya hapa, kwa kweli inatia uchungu na inasikitisha sana. Unakuta tuna masaifu mengi sana katika kitongoji hiki. Ndio hivyo unakuta kwa kweli tunaishi kama si wanadamu katika eneo hili. Lakini tayari sisi tunategemea ngazi za juu. Naona tupate msaada. Kwa Kwa kweli masaifu tuliyokuwa nayo katika eneo hili, maji hatuna, tunayo lakini maji yenyewe hayastahili kutumia kama wanadamu, yanastahili kutumia wanyama. Lakini tayari kuna shule hatuna, kuna barabara hatuna, zahanati hatuna. Na maana kutoka hapa kwa kweli kwenda kwenye huduma kama za zahanati ni mbali mno. Hata kina mama kwa kweli wajawazito kutoka hapa kwenda huko ni maili kubwa sana, ni ndefu. Naona. Kwa hiyo sisi wananchi wa hapa tunateseka sana, tena tunahangaika.
Kwa Daudi Mchali. Kwa kero ya shule ina maana ni ya muda mrefu. Yaani unakuta watoto hao wote unaoona au hata mimi mwenyewe hapa nilipo, ina maana mimi shule sijasoma. Na unavyoona kutoka hapa kwenda Chaumbele ni mbali. Kwa hiyo tatizo lilikuwa hapa, yani ni la muda mrefu, ikaweza likafikia hata miaka 40. Yani kila anayezaliwa sasa, unapowaona hao watoto, ina maana ndio hivyo hivyo, kila anayezaliwa anakuwa shule hakuna. Ukienda kwa viongozi, jamani, kwetu tatizo la shule hamna mpaka sasa hivi. Hapo katikati tunaposema ndio kijiji chetu, ina maana zahanati wameweka hapo hapo, shule iko hapo hapo, yani sisi tunaangaliwa tu kama wanyama. Kwa hiyo hilo ndio tatizo kubwa.
Kwa jina naitwa Ajili Justin, na miaka 22.
Niambie Adili, umewahi kwenda shule?
Sijawahi kwenda.
Kwa nini?
Kwetu hamna changamoto ya shule. Kutoka hapa kwenda kule Chaumbele naona ni mbali.
Kwa kwenda shule. Labda umewahi kufanya kitu kingine tofauti na kuwepo kwenye hiki kijiji? Umewahi kutoka kwenye hiki kijiji kwenda sehemu nyingine?
Mimi sijawahi kutoka, yani nilivyokaa hapa nimekulia hapa hapa hadi nikaolewa hapa hapa. Hivyo basi, yani changamoto ni nyingi.
Okay. Unaweza kuzungumzia vipi suala la kukosekana kwa shule kwenye hili eneo?
Swala kukosekana shule sielewi, yani kwanza changamoto yani bado ziko nyingi. Maana yani kama kuna mashindano serikali mbili, na ndio maana hatuelewi shule zinatokea, mara wengine wanakuja wanasema mkituchagua huku tunaletea shule, wengine huko juu tuchagua tunaletea shule. Sasa sisi tuko katikati.
Kia Daudi Muhina. Tungepata faida ingekuwa na elimu. Lakini kwa vile hakuna, tushapata hasara tuseme kiufupi kwa sisi ambao umri umepita kusoma. Lakini bado tunatetea ambao wadogo zetu wapate elimu, hata wao watakuja kutukomboa baadaye.
Neno lako moja kwa Rais Samia Suluhu Hassan kutokana na hizi changamoto za hiki kijiji ukiwa kama kijana.
Yaani kwa Samia nataka ili alitambue kuna sehemu hakuna watu wanayosoma. Hii ni ajabu kwa nchi yetu, cha kwanza hicho. Na cha pili, hii huduma tunaitaka, lakini kuna viongozi wana migongano kwenye kitongoji hiki. Wote wanagombania kitongoji, afu wote hawaleti huduma ya aina yoyote. Kwa hiyo akae jue kuna kitongoji kinaongozwa na serikali mbili za tofauti. Wilaya ya Kilosa, wilaya ya Gairo. Hajawahi kutokea kwenye nchi yetu. Na hisi hata kwa duniani hajawahi kutokea kitu kama hicho.
Sawa sawa. Ukiwa kama kijana sasa unataka nini kifanyike? Ombi lako umelitoa, lakini unataka nini kifanyike?
Tunachotaka kifanyike, tunataka tujue tuko wilaya gani, ambao wilaya moja hapo ituletee huduma zote hizi hapa tunazohitaji. Kuanzia huduma ya kwanza shule, huduma ya pili maji, ya tatu hii nani huduma ya afya. Zote tunahitaji. Lakini tunataka tupate uongozi mmoja ambao tufuatilie uongozi huo utuletee huduma hizo.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Mbuyuni ambaye sasa hivi ndio ambayo serikali imevunjwa. Kwa hiyo ndio nilikuwa mwenyekiti wa eneo la kitongoji cha Mbuyuni.
Aha, jina lako?
Naitwa Peter Julius Betri.
Okay.
Yeah.
Hem, tuambie kuhusiana na changamoto ambazo zipo katika hiki kitongoji.
Dada, kwanza nataka nikwambie kwamba eneo hili ni eneo lenye watu ambao hawakosi 400. Ni eneo lenye watu wengi, lakini hakuna huduma. Huduma kama maji, hospitali na shule, barabara na miundombinu ya aina nyingine yote huku hakuna. Kwa hiyo unakuta kina mama wanapata shida sana.
Anapokuwa mjamzito, mkichelewa kumwaisha, maana yake mtambeba machela kupeleka hospitali au kituo cha afya Magubike au Berega, ambao kuna kilomita ambazo hazipungui 13. Kwa hiyo ni mahali ambapo papekee katika Tanzania, maeneo nayoyafahamu, hapa kuna hali sio nzuri.
Sawa sawa, hem, tuambie kuna suala la mgogoro tumelisikia, hili swala likoje?
Ya mgogoro umechangia sana kutokuwa na maendeleo, kwa sababu mahali pamoja ambacho ni kitongoji cha Mbuyuni, hapo hapo tena ni kitongoji cha Mahedu kwa wilaya ya Gairo.
Hem, tuambie sasa changamoto hapo ni nini hasa, kwa sababu tumepata taarifa kwamba kuna mgodi, lakini pia wananchi wa hapa kwenye kitongoji hawanufaiki na huo mgodi, lakini pia kuna masuala ya mikopo ya 10% kwa kina mama na vijana, lakini wananchi wa kitongoji hawanufaiki, inaishia vijiji vya mbele.
Ya, ni hakika. Ya, ya.
Hii hali ikoje?
Kwanza habari ya mikopo, mwandishi wa habari, ya 10% huku ni ndoto, ndio wewe unasema hawajui hicho kitu. Na habari ya migodi ipo kweli, migodi ukisema tukupeleke na tunawapeleka, lakini hakuna hata asilimia yote inayoingia mahali hapa. Watoto hawasomi wala hakuna chochote, ila migodi inaendelea kuchimbwa na watu wanachukua rasilimali. Ya,
Hiyo migodi iko umbali gani kutoka hapa?
naona hapa kuna umbali ambao ya kama ya mwingine huko mbali sana lakini nilipenda sana tufike ili uone wewe kwamba ni kweli migodi hii ipo na wananchi wanachokiongea ni kweli.
Okay. Labda utuambie kati ya Chaumbele na hiki kitongoji ni eneo lipi ambalo lipo karibu na mgodi?
Ya, ni eneo hili hapa, huo mgodi yote iko eneo hili, Chaumbele ni mbali,
Lakini wananchi wa hapa hawanufaiki.
hawanufaiki na mali zinakotoka hapo zinakokwenda wananchi hawajui.
Lakini Chaumbele wananufaika na mgodi.
Hatuelewi, na kama wao ndio hili tawi lao, kwa nini wasishughulikie hilo jambo, ile migodi ikaleta manufaa hapa? Kwa hiyo kwa ujumla wananchi wanasema Chaumbele inanufaika kwa sababu kwa nini isishughulikie hilo jambo? Ya,
Sawa. Naomba utuambie kitu kingine kuhusiana na changamoto hizi.
ndio.
Tumeziona changamoto tatu hapa: huduma ya maji, afya, lakini pia suala la elimu.
Ya. Sawa.
Lakini wananchi wa hapa wanasema walijaribu kutafuta matofali, sijui mabati, lakini hili swala limekuwaje kuwaje?
Ya.
Maana linaonekana kama limeyeyukia njiani.
Hilo wananchi wanasema ni kweli kwamba kulitokea mtu fulani anachimba madini akatoa bati 50 na tofali 20,000 wakafatua wananchi kwa nguvu zao, lakini matokeo yake viongozi waliokuwepo katika wakati huo wakazitumia kwa maslahi yao, ndipo wakaamua baadaye kuleta serikali nyingine kutoka Kilama wilaya ya Gairo, ili kwamba wananchi wakose namna kuzidai zile bati. Kwa hiyo wakaingiza kitongoji kinaitwa Mahedu. Wakati huo hiki kinaitika ni kitongoji cha Mbuyuni.
Mbuyuni.
Kwa hiyo ile mali ikaonekanika ni ya mahali kitongoji kinachoitwa Mahedu, lakini ni mahali pamoja na wananchi ndio hao hao ambao wenye mali zao.
Mahedu. Okay. Sawa.
Yeah.
Kuna ishu ya mipaka hapo kwamba kuna Mbuyuni, kuna Mahedu, kwamba Mahedu ipo Gairo, Mbuyuni iko Mvomero.
Yeah. Sawa.
Hii kitu kikoje?
Hiki kitu sio kweli. Mahedu na Mbuyuni ndio hiyo hiyo. Mahedu na Mbuyuni ndio hiyo hiyo moja. Kwa unaposikia Mahedu ndio hapa na Mbuyuni ndio hapa, na wananchi ndio hawa hawa na ndio wenye mali zao hawa.
Hapa. Sawa sawa. Labda ukiwa kama mwenyekiti mpaka kipindi cha mwisho, labda serikali imevunjwa, sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi mwingine.
Yeah.
Kulikuwa kuna mikakati gani ya kuhakikisha kwamba hivi vitu vitatu vinakuwepo katika hili eneo?
Kwa mfano katika vitu vitatu kama
Vitu vitatu, yani kwa maana kwamba upatikanaji wa maji, upatikanaji wa elimu, shule na masuala ya afya.
sawa sawa sawa. Ni kweli wananchi walilalamika na uongozi wa wilaya ulikuja pamoja na diwani wetu alikuwepo na akaahidi kwamba shule itakuja na mikakati ya visima vya maji vitakuja, lakini wananchi bado hawana imani kwa sababu kwa shida wanaipata mpaka waone kwa macho kwamba kweli tumeona shule ndio hii na maji ndio haya, ndipo watakapoamini.
Sawa sawa. Labda ungetuambia Katika suala la vijana au watoto kuto kusoma, hili swala ukiwa kama mwenyekiti unadhani linaathiri na litaathiri kwa kiasi gani kijiji?
Yeah. Habari ya elimu hapa nafikiri kwamba kinazalishwa kizazi cha ajabu sana. Ninapokuambia kama mwenyekiti, nina rika la miaka 18 hadi 20 halijasoma, na nina rika kuanzia miaka 10 hadi 15 halijasoma. Nina rika kuanzia miaka 1 hadi miaka 10 halijasoma, na bado hatutegemei shule itapatikana lini.
Na labda ungeniambia kwa kipindi cha nyuma, kwa sababu umetaja marika hivi karibuni mpaka miaka 20, kwa kipindi cha nyuma niambie kwamba watu walisoma wapi?
Walisoma kwa shida sana kwenda Chaumbele ambako kuna kilomita ambayo haipungui 8. Sasa kwa mtu hawezi kutoka hapa kwenda Chaumbele na kurudi kwa urefu huo. Kwanza kabisa atakuwa ni hatarini kwa wakati tulionao, kwa sababu ya umbali sana. Mtoto unampeleka kule atembee mpaka kule na kurudi, na mzazi anakosa hata amani kwamba atakuja salama hata itakuwaje. Kwa zamani, lakini kwa sasa hivi hakuna anayesoma Chaumbele. Kwa hiyo watu wanaenda kuzaliwa na hakuna kwa elimu.
Okay. Labda wewe ukiwa kama mzaliwa wa kijiji, si ndivyo?
Naam.
Ungetuambia kwa kipindi cha nyuma mlisoma vipi?
Mimi
Mlikuwa mnatembea makundi au ilikuwaje?
zamani watu tulisoma kwa shida sana. Unaweza kuona kama hapa wakasoma watu wawili wanajitoa kwenda huko kwenda kusoma Chaumbele, lakini asilimia kubwa haiwezi kusoma au kajiendeleza tu wewe mwenyewe. Kwa hiyo hapa mpaka watu wanaitwa bibi sasa hivi. Hajui kusoma yeye, mtoto hajui kusoma, mjukuu hajui kusoma. Lakini huko Tanzania hapa. Yeah.
Sawa.
Kwa majina anaitwa Abu Ramadhani Msofe, Mheshimiwa diwani wa kata ya Magubike.
Labda ungetueleza sasa changamoto ya lile eneo ni nini?
Lile eneo kwa huku kwetu sisi tunaita ni kitongoji cha Mbuyuni, lakini wenzetu wa Gairo wanaita ni kitongoji cha Mitoji. Kiujumla lile eneo lipo Kilosa, lakini lilikuwa na changamoto zaidi ya miaka 25 isiyokuwa na ufumbuzi. Lakini niseme tu kwa moyo wa dhati namshukuru mkuu wa wilaya ya Kilosa, Mheshimiwa Shaka Hamdu Shaka, alitoa maagizo, viongozi kutoka wilayani wakafika. Alifika kiongozi wake wa wilaya ambaye alikuwa ni Dasi. Tulifika eneo lile tukazungumza na wananchi, hatukupata suluhu kwa sababu wananchi kwanza waligomea uchaguzi kujiandikisha wakitaka kutambua wako wapi. Lakini mwisho wa siku alifika mkuu wa wilaya ya Kilosa, aliwasihi wananchi wajiandikishe na ufumbuzi wa eneo lile utapatikana. Baada ya muda mchache nilikutana na mkurugenzi, akaniambia wameshakaa chini, wameshafika wilaya mkoani, wametafuta majibu na wamepata majibu kwamba lile eneo ni wilaya ya Kilosa. Lakini tafsiri yake ni kwamba walituomba tumalize uchaguzi ili waende kutafsiri mipaka na maafisa ardhi. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tunasubiria waje kwa ajili ya kutafsiri mipaka. Lakini kumetokea athari kubwa mno. Sababu za kusema athari ni kwamba miundombinu ya barabara hakuna, miundombinu ya afya hakuna, miundombinu ya elimu hakuna. Kwa hiyo kuna watoto wengi zaidi ya 80 hawajaanza darasa la kwanza. Hata watu wazima ambao wako pale, vijana wenye miaka kuanzia 25 kurudi nyuma hawajui A wala E. Kiukweli taifa linapoteza watu wengi pasipo kujua. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa mkuu wa wilaya ya Kilosa ili jambo amelishikia banko kwa ajili ya kutafuta ufumbuzi.
Sawa sawa. Na labda ni ufumbuzi wa namna gani ambao mlikuwa mkiufanya kwa hiki kipindi cha mpito hasa kwenye upande wa afya?
Kiukweli upande wa afya tulikuwa tunapata tabu, lakini mimi kama mheshimiwa diwani wa kata ya Magubike nimekuwa nikimwomba daktari wa kituo cha afya Magubike kunipa manesi angalau kila mwezi kwenda kuwapima wamama wajawazito na watoto pale pale kwenye lile eneo.
Kwa hiyo watoto wote wamekuwa wakipata huduma za chanjo pamoja na kupimwa.
Huduma za chanjo pamoja na kupima wanazipata kupitia wauguzi wanaotoka kituo cha afya Magubike kwenda kutoa huduma pale. Lakini kipindi cha mvua kuna changamoto kwa sababu miundombinu ya barabara ni mibovu. Kwa hiyo na pana mto mkubwa ambao unatoka Berega kukatisha kijiji cha Ibindo kwenda paka Dumila ambao ndo ule mto Feli au Magole, ndio unaokuwa changamoto kubwa ambao watu wanashindwa kuvuka.
Na hususani mama mjamzito anapokuwa anaumwa uchungu anapitia wakati mgumu. Kutembea kwa pikipiki zaidi ya kilomita 20 kumleta kwenye kituo cha afya Magubike kwa kweli ni mateso ya kupindukia.
Sawa sawa. Na labda kulikuwa kuna jambo moja ambalo limeibuka wakati tunazungumza na wananchi, wanasema kipindi cha nyuma kidogo waliwahi kupewa na mwekezaji wa lile eneo ambaye anafanya masuala ya uchimbaji wa madini, walipewa bati pamoja na saruji kama sio matofali. Lakini sasa vile vitu walivyopewa viliyeyuka na inasemekana vilipotea. Je, wewe hilo swala unauelewa nalo?
Hilo swala nalifahamu vizuri. Ni kweli kuna mwekezaji wa madini alikuwa anaitwa Robert, alitoa bati 50 na wananchi walifyatua tofali 20,000, lakini kuna watu wachache kama wanne nakumbuka ndio walikuwa wamekula mali hizo, na waliposhtakiwa na mwenyekiti wa kijiji wa Chaumbele mahakama ya mwanzo Magole, watu hao walikanusha na kusema kwamba mali hizo walizokula sio za wilaya ya Kilosa, ni za wilaya ya Gairo, na ndio chanzo cha kuanza kwa mgogoro huo wa kujitenga. Na kaya zilizojitenga ni zaidi ya kaya 4 kwenda 5, lakini wamejitenga kwa sababu walikula mali za umma, na yule muhifadhi alikuwa ni mchimba madini, alitoa vitu hivyo akiwa kama mwekezaji ambaye na yeye anapeleka asilimia zake kwenye jamii ili lile eneo waweze kupata angalau hata darasa moja.
Sawa, lakini tunaona bado kuna changamoto lile eneo. Baadhi ya wananchi wamesema kwamba hawafikiwi na mikopo ya 10%. Kama tunavyofahamu kwamba hii mikopo kwa sasa hivi ndio imeanza kutolewa. Je, kwa mwaka huu hali itakuwaje kwa wananchi wa kile kitongoji?
Kiukweli niseme mimi mwenyewe nipo kazini na ninalitambua hilo, na kwa sasa kwa sababu tumeshapata majibu ya pamoja, wananchi wale wataipata mikopo bila shida, kwa sababu mikopo hii nilipopata tangazo hili nimeshafika na nimewatangazia na nimewaomba wajiunde vikundi vya watu watano watano, na bahati nzuri kata yangu haina Bibi Maendeleo, lakini Bibi Maendeleo yuko kata jirani ya Magua. Nimeahidi nitafika naye, atawaunganisha wananchi na watapata wanachokitaka.
Sawa sawa.
Na sio tatizo. Mimi ninachojua ni kwamba kulikuwa kuna changamoto ya mipaka wakati tunakwenda kwenye uchaguzi, kulikuwa na changamoto ya mipaka kwamba walikuwa wanataka kupata ufafanuzi sababu wako chini ya mpaka baina ya Kilosa na Gairo, na bahati nzuri mipaka yote inajulikana. Kwa hiyo walichokuwa wanataka kujua wao ni kwenda kutafsiriwa tafsiri ya mipaka halisi baina ya Gairo pamoja na Kilosa, na tukawa vimefanyika vikao kadhaa vya kuzungumzia hilo jambo baina ya watu wa ardhi kupitia kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Gairo.
Huyo ambayo kwa hiyo huyo ndio ambaye alionyesha kuwa anaenda kanisani, watu wakaona kama mama alikuwa anapenda kutoka kwenye wale.
Wamefanya vikao ofisini kwa kamishna wa ardhi Morogoro, wakapitia hiyo mipaka na wakakubaliana kwamba baada ya kufanya mapitio wakurugenzi wote wawili watakwenda kule sasa kwa ajili ya kutafsiriwa ile mipaka, huo mpaka wa unaogawa Kilosa pamoja na, ingawaje wenyewe wananchi kama wananchi wanaelewa vizuri sana, lakini sasa ukija kwenye mambo ya kisiasa ndio wanavutiana sasa ule uongozi baina uongozi wa huku na uongozi wa huku.
Kwa hiyo kuna tofauti gani? Kama alikuwa amempokea au ni huyo mgeni huyo.
Kwa hiyo hilo limeshughulikiwa na wamefikia hatua nzuri. Nadhani hivi ninavyozungumza ni kwamba tulikuwa tunasubiria tu wamalize nani hizi mchakato huu wa uchaguzi. Baada ya mchakato wa uchaguzi, kamishna wa ardhi atatoa timu yake pamoja na maafisa ardhi wa Kilosa na ofisi za halmashauri mbili kwenda kufanya hiyo kazi. Lakini swala la maendeleo sisi tumekwenda tumezungumza nao na tumewahamasisha kwamba serikali inafanya kazi kubwa sasa hivi kupeleka
Kwani kwenye ile
huduma za kijamii katika maeneo yote ambayo pengine zimefika lakini hazijawa zile za kuenea maeneo. Na kwa kile ambacho wamedimandi wao kwamba lazima kila wao wanataka kama kila kitongoji kuwe na huduma fulani. Tukaambia kwa sasa hivi tunakwenda kwa mfumo ambao tunaangalia ukubwa wa maeneo, lakini vile vile kusogeza karibu huduma. Kwa hiyo tulichokubaliana na wao, watafute eneo kwa ajili ya ujenzi wa shule ikiwa ni ya msingi pamoja na shule ya awali. Lakini vile vile nikawahamasisha watafute eneo kwa sababu serikali zikiingia, kwa maana hizo serikali zao za vijiji pamoja na vitongoji, wakiingia waangalie ardhi waliokuwa nayo, watenge ardhi kwa ajili ya masuala ya afya, Ujenzi wa zahanati, ujenzi wa shule, lakini vile vile na huduma nyingine za kijamii. Kama mmekwenda kule, mazingira ya kule nadhani mmeyaona. Nimewaambia timu ya watu wa RUWASA nayo pia tumeituma, imekwenda kuangalia namna ambavyo urahisi ni wapi kati ya Kilosa ama Gairo, ambako tunaweza tukachepuka kwa ajili ya kupeleka ama kwenda kuchimba kisima kwa ajili ya upatikanaji wa maji safi na salama.
Ndio.
Ikiwa urahisi ni Gairo, tuzungumze na wenzetu wa Gairo ili hiyo huduma itokee Gairo kuja kufacility maeneo yote mawili. Ikiwa urahisi ni Kilosa, jambo ambalo kwa Kilosa ni ngumu, kwa sababu mmeona eneo la katikati hapa lote ni pori kubwa sana, yani kutoka huku Magubike unakoanza mpaka kwenda kule ni eneo moja ambalo kwa sasa hivi ni pori kubwa sana na
Mm. Ndio.
kwa hiyo kwenye hilo swala la nani la huduma za kijamii, ni kweli nimekwenda na nikawaambia kwa kuanzia tulisimamia kuhakikisha kwamba hawakuwemo kule katika nani ya usambazaji wa umeme, lakini tumesimamia wakati huu Mheshimiwa Rais alipotoa maelekezo ya umeme uende kwenye ngazi za vitongoji, nadhani katika vitongoji vya kwanza kupewa kipaumbele ni pamoja na kitongoji kile kule, na pamoja na kwamba huku kuna masafa makubwa, lakini tumehakikisha kwamba umeme unatoka huku na unawafikia kule. Ndio mmekuta hizo nguzo, na hivi ninavyozungumza nimetoka kuongea na mkandarasi juzi tu, alinihakikishia kwamba mpaka Januari katikati watakuwa wameshakamilisha na umeme umeshawaka maeneo yale.
Mm.